Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Watu wanakuta sasa hela wanakupa ya nini? Bora wakiwa na rekodi. Sisi tunaifanyia haki hela yenu. Na niko na kapo yangu pendwa 2025. Ni kapo ambayo nimeikubali sana na nimeona so mbaya leo nifanye nao mahojiano kidogo. Ni siku yao pendwa, ni siku yao ya kipekee sana wenyewe wawili, kwa sababu ndo kwanza wameingia kwenye ndoa, na nimeona so mbaya kama nikipiga nao story ili kwamba tuweze kujua walikutana wapi, walikaa miezi mingapi, miaka mingapi kwenye mahusiano, tunakwenda kujua hapa. Mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh eh? Mishes nasemaje?
Ah, ziko fresh kabisa.
Hongera sana brother.
Asante sana.
Mambo vipi shemeji?
Poa.
Uko fresh eh?
Niko fresh.
Mishe zikoje?
Niko poa.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Da. Kazi ya bwana mkubwa hiyo, si ndio?
Ndiyo.
Da, hatari sana. Sasa nataka nijue historia ya mahusiano yenu iko vipi? Yaani mahusiano yenu mlianza mwaka gani? Ilikuwa lini kama unakumbuka? Na ulimkuta wapi shemeji huyo?
Okay, poa. Mi naweza nikisema asante sana, ila siku ambayo tuliwahi kukutana ndo sijawahi kukumbuka, ila mimi ni bodaboda, ila mahali nilipokwenda kushusha abiria wangu, ina maana abiria wangu na mahali ambapo mke wangu alipokuwa anaishi walikuwa ni majirani.
Hapo sawa. Ndio. Ndio.
Badala mimi ya kumtoa mke wangu nikakutana naye mimi nikamuona.
Okay.
Badala hapo mimi kumtoa abiria wangu, ikabidi mimi nifuatilie mahali anapoishi na mahali anapokaa.
Ukaanza kunyapia.
Nikianza kunyatia taratibu. Mwisho wa siku, kwa maana Mungu alikuwa ameniandalia kwamba ni riziki yangu, ikabidi mimi naye tukutana niongee naye.
Kwa ikabidi ndo mkaanza hapo mahusiano.
Tukaanza mahusiano. Na badala ya mahusiano Mwenyezi Mungu alisaidia na ameonekana katika uhusiano wangu mimi na yeye.
Ibane. Ibane. Ibane, samanini kwanza kidogo ndugu zangu, naomba radhi maana hata ni changamoto, sio?
Ila kwa kuwa ilikuwa ni riziki yangu, ilibidi mimi naye tuambatane kwa pamoja.
Okay.
Ibane, naombeni radhi sana wote
Okay, poa.
Na mlikaa kwenye mahusiano kama muda gani hivi?
walioko hapa, sio?
Kama muda gani yani?
Maana hapa ni changamoto, sio?
Mlikaa kama muda gani kwenye mahusiano?
Kama kuna mtu ambaye amenena sana, naomba nisamee bure.
Ina maana mimi naye katika ulimwengu wa kimahusiano nimeishi naye katika miezi 4.
Yaani anisamee bure, sio? Unajua machangamoto sana kwenye kazi lada yapo.
Tuko kwenye mahusiano. Na badala hapo Jumamosi familia yangu ilikwenda kufika kwao na akatoa mahali.
Hata kwenye pikipiki changamoto zipo. Yaani changamoto kila kazi lazima ziwepo.
Ilipofika siku ya pili nilikwenda kutoa mahali.
Msishangae sana kuona vyombo ambavyo vimezima muda fulani. Naomba radhi wote walioko hapo, sio?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Inasema nini?
Da, hongera sana bwana.
Kipindi hichi hapa tena ndio kupoteza. Wanakwambia kipindi hichi hapa hatuna muda wa kupoteza.
Amkunyapia nyapia kuibaiba vile vya kabla kabla.
Hamna, hiyo haikuwezekana kabisa.
Wanakwambia kipindi hichi hapa hatuna muda wa kupoteza. Kilichoko hapa ni muda kutoa zawadi.
Amkuiba kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaombeni kaeni makini.
Hamna kabisa. Mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi nikapia hivyo, haikuwezekana.
Tunaombeni kaeni makini.
Haikuwezekana kabisa.
Kaeni makini.
Haikuwezekana kabisa.
Yeye ni watakatifu bwana, nimekubali sana.
Wahusika wa sherehe popote mlipo, tunaombeni meza mbili.
Shemeji, neno lolote kuelekea kwenye siku hii yenu nzuri, neno lolote la kumshukuru Mungu, neno lolote la kuambia watu ambao wameweza kuwezesha siku ya leo kufikia.
Wahusika wa sherehe popote ulipo, tunaombeni beseni za kutosha hapa stejini. Tunaingia kipindi cha kutoa zawadi.
Hauna neno lolote?
Unasema nini? Naombeni radhi sana, naombeni radhi sana,
Sina.
Shemeji yangu leo ameshanilete down.
nipesikiza sana.
Tumalize neno la mwisho la watu ambao wanatutazama pale, ambaye amewezesha shughuli hii na watu wengine ambao wanatutazama.
Mimi hapo sijakuelewa.
Nasema hivi, neno la mwisho kwa ambaye amewezesha sherehe hii, lakini pia wewe kuweza kufikia siku hii ya kwako ya kufunga ndoa ya hii ambayo umefanya hapa leo.
Okay, poa. Mimi naweza nikasema sana asante sana
Tunafuatana na ratiba kama ilivyopangwa.
Ndio.
kwa yule aliyeshiriki kwa msaada au kwa mchango kwa ajili ya sherehe hii.
Tunafuatana na ratiba kama ilivyopangwa. Ukisikia nimeita watu ndio ilivyopangwa ratiba yenu, au sio?
Mwenyezi Mungu ambariki na pia mtakase mahali popote alipo.
Mimi nafuata mambo yaliyoandikwa huko.
Kwa maana katika sherehe hii nimefurahi sana.
Nafuata mambo yaliyoandikwa kwenye daftari.
Watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba eti Ray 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 oa oa oa, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amenijalia nimeoa.
Tunaendana na ratiba kama ilivyopangwa, au sio? Tunaendana na ratiba jinsi ilivyopangwa, au sio?
Amesaidia.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hongera sana kwa Mwenyezi Mungu.
Sikiliza kwa makini sana, tunakwenda sawa.
Na katika hili ambalo limetokea hata kanisani pia nitaenda kushukuru.
Sawa, shemeji, unampenda mume wako asilimia ngapi? Asilimia ngapi?
Acha zote.
Zote. Sawa bwana mtazamaji wa Moz Public TV, nilikuwa na nyie, mnaitwaje vile?
Unasema?
Mnaitwa kina nani?
Ibane, tunaendana na ratiba kama ilivyopangwa.
Yaani wewe unaitwa nani na yeye anaitwa nani?
Mimi kwa majina maarufu naitwa Ray, ila jina la mama na baba naitwa Alphonse.
Wakwao na mtoto wa kiume popote mlipo, wakwao na mtoto wa kiume popote mlipo,
Shemeji anaitwa nani?
Yeye anaitwa Monique bin Furaha.
hii ratiba imeandikwa vibaya.
Ah, kajina kazuri.
Wewe wanazako wakwao na mtoto wa kike,
Yaani mmekutana wote Wanyamwezi.
Ndio.
Bwana, tukutane YouTube baadaye, alafu tutakusanua.
hii ratiba imeandikwa vibaya. Tunaenda hivi, wakwao na mtoto wa kike, mamake na mtoto wa kike popote ulipo, tunakuomba kwenye stage.
Mimi naitwa Mtu na Nusu, nyuma ya kamera niko na boss lady ambaye anahakikisha picha zinakaa fresh. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.